Haya, ngoja kidogo, kuna ujumbe mpya hapa, hebu mpatie huyu.
Mwalimu,
Nakuja kwako kijana kuhusu vitabu, mada yangu hiyo. Habari yako?
Mzuri?
Naona umeshika simu, ni swali uko nalo ama unataka kutusomea mahali?
Yeah. Ni swali tu niko nayo.
Mi naitwa Isaka, na wewe?
David,
Mimi Muislamu, na wewe?
Mkristo.
Haya, una swali ya kuuliza eh?
Kulingana na hapo umesoma.
Wapi?
Hapo umesoma Timotheo wa tatu, sijui ni kifungo gani. Sasa kuna mahali nataka kuelewa.
Nao.
Wakorintho wa kwanza kifungo cha 7 mstari wa kwanza.
Haya.
Kulingana na hapo tu story tu ya
7:7 7:7 wa Korintho wa kwanza 7:1. 7:1. 7:1. Mimi nasikia 7:7. Mimi niko nataka kwenda mpaka huko huko. Si unajua? Huko huko. Huko huko ndio balaa.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Biblia haitambui Uislamu
Biblia itambui Uislamu.
hata kidogo,
Basi sasa acha nikwambie kwa habari yako sasa. Kristo ni 3% ndani ya Biblia. Subiri. Only 3% ya Biblia ndio inazungumzia Ukristo. Tena kwa agano jipya kule. Lakini angalia agano la kale mpaka ufike Mathayo, ufike sijui mpaka Yohana, hawajui Ukristo ni nini. Kwa habari yako. Sasa nataka nikupe habari. Kama hujui kwamba Uislamu, jambo la kwanza, nini Uislamu? Wewe unajua Uislamu ni nini?
kutoka ndani ya Biblia.
Ndio mimi nauliza, wewe unajua Uislamu ni nini?
Ndio nataka nijue leo.
Haujui. Kumbe hujui.
Siwa mnasema maana ya Uislamu ni unyenyekevu
Ehe, kumbe unajua ni kunyenyekea.
na wale wenye kujisalimisha.
Aha, kumbe unajua. Sasa wewe unataka kujua Yesu alikuwa mnyenyekevu vipi, sio? Mpe huyo sasa. Kazi mbona umelipa kazi rahisi? 11:29 Mathayo. Amelipa kazi rahisi, amemaliza mwenyewe. Kumbe anajua Uislamu ni unyenyekevu.
11. Mwalimu, hata venye unasema hizo aya pia naye ananifatishia.
Si ndio mimi najua.
Kabla hujamaliza ashaniambia 11:29.
Huyu tu ni shingo upande tu, ni shingo ngumu, lakini ukweli anaujua. Pena alisema, aliniambia Hamza, wewe nyinyi huwa mnanipeleka mbio sana.
Haya mwalimu, 11:29 Mathayo inasema hivi: jitieni nira yangu
Ndio Yesu anasema jitieni nira yangu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kwa nini? Kwanza ni mpole tena ni mnyenyekevu wa moyo. Habari hizi zinapatikana katika Qur'an sura ya pili 130. Sikiza habari taratibu.
Sura ya pili 130. Mwalimu wangu.
Yesu sijui Muislamu vipi? Wewe ndio utatueleza alikuwa Mkristo vipi?
Inasema mwalimu, inasema 130 sura ya pili. Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu, isipokuwa anayeitia nafsi yake katika upumbavu?
Ndio. Endelea. Asante sana.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia,
Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu alimchagua Ibrahimu katika dunia.
na kwa hakika yeye katika ahera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Ndio. Ndio.
Niendelee mwalimu.
Endelea, usichoke.
Kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea, nyenyekea, akanena, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Ndio. Akasemaje? Unasikia Ibrahimu, Mwenyezi Mungu anamwambia nyenyekea. Yeye pia akasema nimenyenyekea kwa yani Mwenyezi Mungu wa ulimwengu wote. Ina maana kunyenyekea ndio kusilimu. Kwa ushahidi, wewe Ibrahimu ulikuwa ni Muislamu, 679 Qur'an.
679 Qur'ani mwalimu, 679 inasema mwalimu wangu,
Nini?
Mimi nimeuelekeza uso wangu kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi,
Ibrahimu, mimi nimeuelekeza uso wangu kwa yule aliyeviumba mbingu na ardhi.
hali ya kuwa nimewacha dini za upotovu.
Endelea.
Mimi ni Muislamu,
Unaona, kumbe Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Sio nini?
si miongoni mwa washirikina.
Ina maana kwamba kama Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, Yesu vile vile anafuata amri ambayo alipewa Ibrahimu, anakuwa ni Muislamu. Ili upate kuelewa zaidi, hakuna kitabu kingine kitakuwa kinakueleza juu ya Uislamu kuliko Qur'ani. 368 maelezo yake, supu yake, alafu sisi tuende kwa stori nyingine tena.
Aya 368 maelezo.
368 Qur'ani.
Mwalimu wangu, 368 maelezo inasema, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
inaafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad,
inawafikiana kabisa na iliyokuja nayo Nabii Muhammad,
na hiyo ya Nabii Musa na ya Nabii Isa
na ile ya Nabii Musa na Nabii Isa. Yesu
ilikuwa vivi hivi kabla ya kuharibiwa.
mpe. Yesu alikuwa Muislamu, wewe unasemaje? Sasa ili wewe tueleze vizuri, upinge maneno yetu, tueleze Yesu alikuwa Mkristo vipi?
Maneno ya Yesu ambayo iko kwa Biblia unakubaliana nayo?
Nakubaliana nayo.
Sawa sawa.
Kama ni maneno ya Yesu, imetoka kwa kinywa cha Yesu, anakubaliana nacho, hakuna shida.
Sawa sawa. Sasa mwalimu, nyinyi mwaniambia Yesu ni Muislamu, ni vitabu, ina maana mtu yeyote mwenye kunyenyekea ni Muislamu, sio?
Ni vitabu.
Na yule mwenye ananyenyekea kwa rais, mwenye ananyenyekea kwa rais.
Ate ile kunyenyekea ni kunyenyekea kwa heshima. Ni kama vile, subiri, ni kama vile mimi kumnyenyekea mama yangu, nikamnyenyekea baba yangu, nikamnyenyekea kiongozi wa nchi, sio kwamba namwabudu.
Sasa ina maana wewe ni Muislamu tu.
Mimi ni Muislamu tu.
Kwa hivyo unyenyekevu, ukinyenyekea kwa kitu chochote, wewe ni Muislamu.
Ate?
Yes, unyenyekevu.
Hapana. Haima, subiri, tulie sasa. Hapa nimekuonyesha ni wapi, wakati gani Ibrahimu alikuwa aliamrishwa na Mwenyezi Mungu anyenyekee. Akasema ananyenyekea, anasalimu amri kwa yule Mwenyezi Mungu ambaye alimuumba. Umenipata vizuri?
Ndio
Sasa hapa kwa kunyenyekea kwamba mimi nanyenyekea na mheshimu Ruto na nanyenyekea na heshimu mama yangu na baba yangu, haimaanishi kwamba mimi na waabudu wao ama na wafuata wao
una maana ya kwamba mtu yeyote anayenyenyekea kwa Mungu ni Muislamu?
kabisa.
Hiyo ni uongo.
Kwani wewe unasema unabisha?
Mimi nanyenyekea kwa Mungu,
Wewe unanyenyekea kwa Mungu?
ndio maana hata niko hapa.
Dini yako
Kama kawaida, mimi naabudu vile Yesu aliabudu.
aliabudu vipi?
Alipiga magoti.
Alipiga magoti wapi?
Maandiko yapo, unajua wewe.
Nipe andiko hilo, alafu tuonyeshe alipiga magoti wapi, alafu mimi nikuonyeshe yeye alipiga magoti wapi na akaweka sujida wapi.
Wewe mstari umenipotea, lakini ni Mathayo na najua wewe unaujua.
Unaona sasa? Kwanda.
Sasa mwalimu, wewe umesema maneno ya Yesu unakubaliana na
Mimi nakubaliana nayo.
haya.
Kama kimetoka kwa kinywa cha Yesu, hapo sawa, nakubaliana nacho.
Mbona usisome kuanzia 28 unasoma 29?
Wacha ni ndo ateremke nayo time isonge.
Mbona usisome kuanzia 11:28 unaanzia 29?
Hata ukitaka tuanze 21 nitasoma. Ila subiri, tukiwa tunazungumza juu ya maandiko, tunazungumzia fahamu wetu kwa andiko moja.
Mwalimu, kama kawaida sasa mimi ni Mkristo, nikitaka kuacha Ukristo ni lazima nipigishwe nini?
Kabisa.
Shahada, sio?
Ukitaka kuacha Ukristo, lazima utoe shahada.
Yes. Si ndio hapo sasa? Na kuuliza swali.
Sawa.
Wakati andiko limesomwa hapa, Ibrahimu akasema ameacha dini ya upotovu. Nani alimsilimisha?
772 Qur'ani. Huyu vipi huyu?
Nataka mwenye alimsilimisha, mwenye alimpigisha shahada.
772 Qur'an. Sikia, wewe umekuja kwa shule ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Aya 772 Qur'ani, mwalimu inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim.
So, Ndio.
Nakumbuka Mola wako alipowaleta katika wanadamu kutoka miongoni mwa kizazi chao na akawashuhudisha juu ya nafsi zao.
Tulia. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia kumbuka wakati Mwenyezi Mungu alileta baadhi ya roho miongoni mwa wale ambao walitoka katika kiuno chake Nabii Adam alayhi salatu wasalam, akawashuhudisha. Mpe nini maana ya kushuhudisha?
Niambie sasa.
Wewe umesema mtu akitaka kutoka katika Ukristo aingie kwa Uislamu anafanyishwa nini? Anatozeshwa nini?
Anapigishwa shahada.
Sasa nini maana ya kushuhudishwa?
Mwalimu,
Ni kutoesha shahada. Mpe, sitaki kuharibu muda, mpe muda kupoteza wakati. Endelea.
Niendelee.
Ehe,
Na akawashuhudisha juu ya nafsi zao, akawaambia, je, mimi siye Mola wenu?
ndio, ndio. Akawaambieje? Ehe, akauliza, je, mimi sio Mola wenu? Akasemaje?
Wakasema, ndiye, unashuhudia kuwa wewe ndiye Mola wetu.
Ehe, tunashuhudia kuwa wewe ndio Mola wetu.
Ndiye, tunashuhudia kuwa wewe ndiye Mola wetu.
Ehe, ehe, sawa.
Akawaambia Mwenyezi Mungu, msije mkasema siku ya Kiyama
Ehe, ehe, msije mkasema siku ya Kiyama.
kuwa sisi tulikuwa tumeghafilika na hayo hatuyajui.
Tulia sasa. Mwenyezi Mungu anaambia nyoyo, anawaambia nyinyi nani Mungu wenu, yani anawashuhudisha nani Mungu wenu, kisha nyoyo zinasema wewe ndio Mwenyezi Mungu wetu. Sisi Waislamu wakati tunatoa shahada tunasema ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, yani tunashuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu mmoja na hakuna mwingine apasaye kuabudiwa ila yeye, na Muhammad ni mtume wake. Sasa basi, kisha baadaye anawaambia roho, anawaambia baada ya kuwa ameomba roho, anawaambia baada ya kujua haya msije mkapinga. Kisha sasa manabii amri yao ilikuwa nini kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Soma katika sura ya 3 aya 79. Sikiza habari.
Aya 3:79. Mwalimu wangu anasema hivi.
Fanya haraka, mimi nashuka.
3:79 mwalimu anasema hivi.
Ehe.
Haiwi kwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa kitabu na hukumu na unabii aseme kwamba, aseme kuwaambia watu kuweni wa kuniabudu mimi,
Ehe. Ndio. Ehe. Nini? Nini? Hakuna yule ambaye amefanya kuwa nabii akafanya kwamba aseme kwamba yeye ni Mungu ama aabudiwe. Endelea.
kuweni wa kuniabudu mimi badala ya Mwenyezi Mungu peke yake.
Sawa. Ndio.
Bali yeye atawaambia
Bali yeye atawaambia
kuweni wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu,
kuweni wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu.
kwa sababu mnafundisha kitabu na kwa sababu mnakisoma.
Mnafundisha kitabu. Ndio. Endelea.
Wala hata kuamrisheni kuwafanya malaika na manabii kuwa waungu.
Unasikia, ila kusema kwamba watu wanaabudu, wanaumba, wanaabudu manabii, wanaumba, wanaabudu malaika. Mwenyezi Mungu anasema yeye atawaamrisha hao manabii kuja kutuambia kwamba tuabudu manabii.
Uislamu unafundishwa na Qur'an.
na sasa inakuwaje Yesu awe Muislamu na yeye ako kwa Biblia?
Eh?
Inakuwaje Yesu awe Muislamu na yeye anapatikana ndani ya Bible?
Biblia sidhani kama Yesu yuko.
Haudhani kama?
Yesu yuko.
Nipe andiko.
Yaani nasema sidhani kama Yesu yuko ndani ya Biblia.
Kwani yuko nje?
Eh?
Yuko nje ya Biblia.
Kwani Biblia nani alipewa?
Najua tu nakuja hapo.
Asi atakuja hapo. Unajua, angalia kidogo.
Biblia
Yesu alipatiwa kitabu kinaitwaje?
kulingana na nyinyi ni Injili.
Kulingana na wewe.
Mimi kulingana na mimi hapa hakuna mahali popote imesema ameteremshiwa Injili.
Sijasema hapa. Kitabu cha Yesu kinaitwaje?
Injili
Barikiwe. Kitabu cha pili cha Musa kinaitwaje?
Torati.
Kitabu cha tatu cha Daudi kinaitwaje?
Kuna Kutoka, kitabu cha tatu kinaitwa Zaburi.
Eh?
Zaburi ambayo ni ya Daudi.
Ubarikiwe sana. Kwa hivyo Zaburi ni ya Daudi, Torati ni ya Musa, Injili ni ya Yesu. Kweli si kweli?
Kweli.
Hasa mimi kama mwalimu na kama Muislamu najiuliza, Biblia ni ya nani?
Asante sana, asante sana. Biblia sio lugha.
Na unacheka.
Lugha hii Biblia imetumika kwa kutafsiri.
Mimi sijakataa wala sipingi. Naulize hivi, Torati ni ya Musa, Injili ya Yesu, Zaburi ni ya Daudi. Swali, Biblia ni ya nani? Sijauliza ni nani aliye tafsiri. That is not my question.
Wacha kunikanyagia chini. Mimi nimekwambia sisi tunasoma ndani ya Biblia. Ndani ya Biblia ndio kuna Torati, ndio kuna Injili, ndio kuna Zaburi.
Mimi angalia, mimi sijakipinga.
Haya, sasa wasipinge Biblia.
Alafu angalia, mimi huwa ni mwalimu soft sana na upenda kusikiza Wakristo, ndio nikijibu nisijibu mambo yangu, na wewe nisikize ndio kijibu usijibu mambo yako.
Wapi?
Tumekubaliana mimi na wewe, na haina shaka kwamba Torati ni ya Musa, Injili ni ya Yesu na Zaburi ni ya Daudi.
Na imeandikwa wapi?
Sasa
Imeandikwa wapi?
kwamba
Ndio nauliza imeandikwa wapi?
nini hiyo
Hiyo Taurati na Injili na Zaburi zimeandikwa wapi?
zimeandikwa wapi?
Yes.
Kwa ndani ya vitabu ambayo walipatiwa manabii.
Zimeandikwa wapi?
Nini hizo?
Hizo vitabu vinne vitatu hivyo vimeandikwa wapi?
Sisi imeandikwa zilipatiwa manabii, manabii wakiwa duniani walikuwa nazo.
Saa hizi tunaisoma, ina maana imeandikwa.
Hebu subiri kidogo. Injili imeandikwa baada ya Bwana Yesu ama Yesu akiwa duniani?
Alikuwa duniani.
Kwa hivyo Yesu akiondoka duniani tayari ameacha nini?
Injili
Ni injili gani ilikuja kuandikwa baada ya yeye kuondoka?
hiyo sijui.
Ndio hiyo sasa ambaye Biblia sasa ambaye haina mwenyewe.
Sasa
Kama Yesu moja, kama Yesu akiwa duniani injili ilikuwa, na akaambia watu aminini injili, na baada ya yeye kuondoka ikaandikwa injili nyingine. Hii injili nyingine ndio imewapoteza nyinyi wa Kristo. Hiyo ni injili imetoka Rome ya wazungu ambayo ikaitwa Biblos. Biblia maanake ni mkusanyiko wa vitabu uliokombainiwa ukawekwa pamoja baada ya Bwana Yesu kuondoka kupaa kwenda mbinguni. Lakini Yesu akiwa duniani alikuwa kitabu chake kinaitwa Injili, na niko na ushahidi.
mwalimu, kama una ushahidi mimi sikatai.
Mpe huyo 1:14 Marko.
Alafu mwalimu, kumbe ukitoa hii gamba na hii kava hii Biblia utapata huko ndani balaa hii.
Basi ushaelewa. Kwa hivyo hii Biblia iliyoandikwa baada ya manabii kuondoka ikaitwa Biblos.
Moja,
Maana ya Biblos ni lugha ya Kigiriki inayomaanisha mkusanyiko wa vitabu uliowekwa pamoja. Sasa hawa waliokusanya wakaita Biblia, hao ndio walichukua step ya kuwapoteza Wakristo, ukachukuliwa mfumo wa Rome Italy, mkaingizwa nyinyi. Na ndio unaona kanisa la kwanza kuingia Afrika ilikuwa ni Roman Catholic, ndio waliingia hapa. Baada ya kuingia hapa, wakaja na kitabu chao cha Biblia ambayo inaitwa Imprimatur, iko na vitabu 73. Roman Catholic ikaendelea, Wakristo wengine wakasema hapana, Roman Catholic sheria zake hatutaki, wakapinga Roman Catholic. 1952 ikaandikwa Biblia ya pili chini ya King James Version ambayo iko na vitabu 66.
Ikaandikwa pia Qur'an.
Ndio Wakristo wakajitoa kwa Roman Catholic, ikakuja PEFA, ikakuja ACK, ikakuja yote hiyo imekuja baada ya kupinga Roman Catholic.
People Against God.
Soma andiko.
Kuna ile inaitwa People Against God, sijui ndio gani. Inasema hivi 1:14,
Now,
Marko, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
ndio hiyo. Asante. Now, twende. Ehe. Wakati umetimia. Twende. Ehe. Mpe maiki.
Oh, anayo.
Kwa hivyo Yesu akiwa hapa anaambia watu waamini nini?
Waamini Injili,
Ina maana kumbe Yesu akiwa hapa tayari injili iko wapi?
Injili ilikuwepo.
My question is, injili ya Mathayo, injili ya Luka, injili ya Marko na Yohana, Aliyewaambia waandike nani baada ya Yesu kuondoka?
Kitu cha kwanza umesoma Marko.
Ndio nauliza hivi, Injili ambayo tuko nayo hapa Marko, ngoja Marko,
Umesoma Marko. Nipe muda, nipe muda, nipe muda. Please nipe muda.
muda wako.
Hii ni Marko, imeandikwa kama Injili kama alivyoiandika Marko mtakatifu. Na umeisoma 1:14. Nani aliandika hiyo?
Marko mwenyewe
Marko mwenyewe. Na akasema muiamini nini?
sio Marko ananukuu maneno ya Yesu.
Ananukuu maneno ya
Hebu rudia tena kidogo sikie Kiswahili hicho.
Hebu toa uchafu kwa masikio. Nisikia inasema hivi: hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu
Ehe. Now. Ehe. Mpe. Nani anahubiri?
Yesu.
Twende.
akisema, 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 wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Ehe. Twende. Ehe. Mpe.
Yesu akisema.
Mwalimu,
Kwa hivyo Yesu akiwa duniani aliambia watu waamini nini?
waamini Injili.
Swali. Injili kama alivyoandika Marko, Injili kama alivyoandika Mathayo ilitoka wapi wakati Yesu tayari ameacha Injili?
Sasa hiyo Injili aliacha ni gani? Hiyo Injili yenye Yesu aliacha ni gani?
Iliharibiwa na Wayahudi kitambo, hakuna.
Na kama iliharibiwa, kama imeharibiwa, nyinyi mlijua aje alishukishwa Injili? Yes.
Yesu Kwa sababu ndani ya Qur'an tayari Mungu ashatuambia alimpatia Yesu Injili.
Na hiyo Injili ni Injili gani? Ujumbe wake ni nini kwa wanadamu? Yes.
Injili ilikuwa ni habari njema kwa wanadamu.
Habari njema sikatai.
Now,
Hata saa hii ukisikia serikali imeteremsha vitu, watu wanasema ni habari njema.
lakini si ya Mungu.
Sasa hii habari njema,
Hii ilikuwa ni habari njema ya Mungu, ile ni habari njema ya serikali.
mimi nataka leo injili iliyo sahihi, na ukinipa injili iliyo sahihi sahihi, mimi ninasilimu na kuwa kama wewe.
Hakuna. Maiki ni ya kwako. Hakuna injili iliyo sahihi duniani.
Na
Lao ngoja kidogo. Lao kama ingekuwa kuna injili sahihi, Qur'ani haingekuja. Qur'ani imekuja kwa ajili.
Baada audhu billahi minashaitani rajim.
Twende.
Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Sikia maneno hayo. Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tumekuteremshia Qur'ani kwa ajili ya kubainisha haki. Twende.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
Na hii Qur'ani imekuja kusadikisha vitabu ilikuwa kabla yake.
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Ehe. Twende. Maliza.
Basi wahukumu baina yao kwa yale yaliyoteremsha Mwenyezi Mungu anayo.
Mpe maiki. Qur'ani imetuweka wazi kwamba imekuja kusadikisha vitabu iliyokuwa kabla yake, kama hii ndio imeharibiwa na hii ndio imesalimika. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani vitabu za kale zimeharibiwa,
sasa hiyo inamaanisha Injili, Zaburi na Torati asifai.
yaani hata hazina mpango.
29:47 Qurani.
Twende.
Hey.
Umepanda cheo, uko ndani ya Qur'an sasa. Hiyo ndio kitabu chenu Waislamu takbir.
Mimi Allah.
Biblia ika pembeni.
Kama unasoma Qur'an basi ndio umekuja kwa kitabu tu.
Yaani hiyo ndio kitabu chake sasa hicho.
Huko kwa kitabu
Hii kitabu ya wazungu achane naye.
ya Madila.
Na hii ni ya Waarabu hii.
Tena wanasema ni ya walevi. Inasema 29:47.
Now.
Na namna hivi tumekuteremsha kitabu hiki cha Qur'ani.
Asante.
Basi wale tuliowapa kitabu kabla ya hiki kama Taurati na Injili wanakiamini hiki kitabu,
Naam. Ehe. Naam. Kabisa, mpe mic. Amaliza.
hiki kitabu ulichoteremshiwa, kwani hakipingani na hivyo walivyoteremshiwa.
Now. Kabisa.
Na miongoni mwa hawa Waarabu wasiokuwa na kitabu chochote wako wanaokiamini na hawazikatai aya zetu isipokuwa wale wanaotaka kuficha haki tu, kama wewe sasa.
Now. Ehe. Now. Mpe mic.
Leo ni leo, asemaye kesho. Sasa mwalimu, hii sasa hapa tumeambiwa wale ambao wameteremshiwa Injili, Zaburi na Taurati waiamini nini?
Now. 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 Wanaamini hii Qur'an, si waamini, wakisoma hizo wanaamini hii Qur'an.
Wanaamini. Haya, sasa mimi leo nataka nisome Torati, Injili na Zaburi ndio niamini hii.
Qur'an sura ya 11 yake ya 110.
Huyu
Hebu sikia kwanza hiyo, tunaanza na hiyo.
leo uko tuition.
Tena ya free of charge, imegharamia na Waislamu. Usijali. Nilikwambia hapa ni tuition.
Ama nigeuzie kwanza. 13:43 Qur'an.
13:43.
Umalize kabisa.
Haya 13:40 wanaokufuru. Haya 13:43 na hiyo hayo unapenda.
Naam.
Na wanasema wale waliokufuru,
Wanasema wale waliokufuru, wewe Muhammad, wewe sio mtume wa Mungu.
wewe si mtume. Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Sema waambie hao kwamba hiyo ndio point. Na yule mwenye elimu ya kitabu, kitabu gani?
Huyu hana habari.
Twende.
Kila aliyesoma Taurati sahihi
Kila aliyesoma Torati Nabii Musa iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi
ameziona habari za Nabii Muhammad humo, anayo.
mpe. Ili kitabu ya zamani ujue imekamilika, iko sawa. Qur'an inasema yoyote aliyesoma Torati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameona habari za nani huko?
Sa Muhammad.
Wewe kama umesoma Torati sahihi na Injili sahihi, umeona habari za Muhammad huko?
Ndio nataka hizo zilio sahihi, nataka sahihi.
Wewe ngoja subiri, nauliza hivi.
Nataka sahihi.
Wewe ngoja subiri, wewe ni Mkristo, umesoma Torati?
Nasoma hii hapa tu.
Umesoma?
Ndio yenye iko hapa.
Umesoma Injili? Mimi sikatai. Umesoma Injili?
Injili, Zaburi, Torati mpaka kitabu cha Isaya, wapi na wapi nimesoma.
Umesoma habari Nabii Muhammad umeona?
Sijaona hapo.
Mpe sasa. Rudia aya, aelewe aya sasa.
Sasa fungua sasa, hapo ndo amecheka, sio vile anacheka raha kama tajiri.
Hapo ndio kuelewa aya sasa. Twende.
Haki ya Mungu. Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Now ndio.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Asante.
Kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Ndio. Kwa hivyo kama habari za Nabii Muhammad umesoma Torati, Zaburi na Injili na hujaziona, hiyo vitabu sio sahihi.
Ni vichupuli.
Jamani, fake yote.
Wanasema Uganda, wanasema vichupuli.
Yote ni fake.
Wacha niongee kwa upole.
Ongea kwa taratibu.
Wacha niongee kwa taratibu.
Ongea wala ina wasiwasi.
Hata wewe ulikuwa Mkristo na ukabadilika.
Naona umeteremsha volume. Itashuka kabisa.
Sasa mimi chenye nataka kwako tu.
Now. Hey.
Sasa hivi ninataka Torati, Injili na Zaburi zilizo sahihi.
Hey. Hebu huyu bwana huyu.
Ndio mimi nisisome. Ndio nikishazisoma
Kaka hii. Kaka. Huyu jamaa ni wa nyumbani, sitaki aende kama sijamsalimia.
nikishazisoma.
Hebu kidogo nimsalimie huyu jamaa wa nyumbani.
Wewe keti hapa, wewe ni mshumaa.
Huyu jamaa wa nyumbani, nilisikia tu accent yake nikajua mtu wa nyumbani. Kaka habari?
Poa.
Waitwa nani?
Jacob
Jacob nani?
Motinda.
Yaani ile accent ulipotamka tu najua huyu jamaa wa nyumbani.
Aya, sawa.
Umetoka Machakos, Kitui ama
Machakos. Eh.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Asante. Wenda kanisa hiva? Sasa mbona umecheka?
Ah, mi ni Mkristo sasa hapo ni unajua last time ulinini sasa
Elisi we Mkristo. No Mkristo etha na kanisa yake. Ve Mkristo wenda kanisa ya Roman Catholic, vera wenda SDA, vera wenda SCK. Wewe wenda kanisa hiva?
Catholic.
Wenda
Aya, sasa mimi naingia
Ngoja, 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 ngoja.
aya, harakisha basi.
Roman Catholic.
Eh,
Nataka nikupatie tu zawadi alafu wewe uende.
sawa.
Unasemaje? Zawadi uwe kataliwi.
Sawa.
Naona saa hapo imeharibika.
Eh, naingia kibarua 6 so nimeeleze huyu.
Time ndio hiyo.
Eh,
Nataka nikupatie tu zawadi alafu uende nayo.
eh, eh.
Sawa eh? Asante. Ukiingia katika hiyo kanisa yako ya Roman Catholic siku ya Jumapili, pale kuna kiongozi anaongoza pale. Mnamuitanga nani?
Sasa
Ngoja kidogo. Ule kiongozi anaongoza misa siku ya Jumapili anaitwa nani?
padri.
Ama father.
Eh, kweli.
Kweli si kweli? Father ako na mke wangapi?
Ana.
Hana mke.
Ah,
Hebu sikia hiyo alafu uende. 3:1 Timotheo, alafu wewe uende na hiyo nyumbani. Hiyo nimekupatia kama zawadi.
3:1 inasema ni neno la kuaminiwa.
Tena unaambiwa hilo ni neno la kuaminiwa Mr. Jacob. Twende.
3:1 Timotheo wa kwanza inasema ni neno la kuaminiwa.
Na, Asante.
Mtu akitaka kazi ya askofu
Kama anafanya upadri,
anatamani kazi njema.
Bible inasema ni kazi nzuri sana.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja.
Ehe. Mtu mzuri, mpe. Mpe.
Anayo
Biblia inasema huyo father anafaa kuwa na bibi ngapi?
Moja.
Lakini wako hana nani?
Tano.
Ina maana father amepinga maneno ya nani?
Haya, ya Biblia.
Na ukipinga maneno ya Mungu ndani ya Biblia, siku ya mwisho unaenda wapi?
Haya, jikoni.
Kwa hivyo father anaenda wapi?
Haya, yeye ndiye anaenda, mimi siendi.
Waislamu takbir.
Sasa mimi niko na swali.
Auliza rafiki yangu.
Hiyo swali niliona kwa Ambasi jana.
Ehe.
Nikasoma, lakini niliona kulingana venye Ambasi alielezea niliona tofauti. Alisema yule Simon wa alipelekewa mtoto Yesu ndiye yule Simon mwenye mitume wali mchawi, Simon mchawi alipatana na mitume. Sasa hapo Ambasi hiyo niliona si kweli. Hiyo ni ingine.
Hebu ukweli wako ni gani? Ehe.
Hiyo ni maswali ile ningeuliza kabla muda injaenda. Ile ingine ni alisomea.
Sasa unauliza alafu unatufanyaje because unasema muda umeenda.
Sasa hiyo nitakuja kesho atueleze, anielezee nini.
Ah, basi kama itakuwa ni hivyo, haina haja uulize alafu uende. It's better uulize alafu ujibiwe.
hii ingine, hii nataka kuuliza hii.
Kwa hivyo kesho kwa hivyo
Kuna ingine nataka kuuliza, umemkatiza.
lakini hana time ya kukaa.
Oh.
Haya, tumruhusu aende kazi, lakini kesho asema atakuja amalizie swali yake.
Haya, wacha tubaki na huyu mshumaa.
Mpatie mfanyabiashara wa nanasi yeye.
Mshumaa mananasi.
Ndio hiyo hapo, watu ni promote isilale.
Wewe haiwezi lala. Uko na swali? Karibu brother. Mpatie nafasi hapo. Mpatie nafasi hapo apite. Apite polepole, kuna shimo hapo. Tumetengenezewa barabara nzuri na China.
Alafu huyu mkinunua taweli mtaoga.
Naona eh?
Ni mbaya sana.
Haya.
Mwalimu.
Ngoja kidogo. Kuna ujumbe mpya hapa. Hebu mpatie huyu. Nakuja kwako kijana kuhusu vitabu. Mada yangu hiyo. Habari yako?
Mzuri.
Naona umeshika simu.
Yeah.
Ni swali uko nalo ama unataka kutusomea mahali?
Ni swali tu niko nayo.
Mimi naitwa Isaka, na wewe?
Hivi
Mimi Muislamu, na wewe?
Mkristo
Haya. Una swali ya kuuliza eh?
kulingana na hapo umesoma
Wapi?
Timotheo wa tatu sijui ni kifungo gani. Sasa kuna mahali nataka kuelewa.
Nao.
Wakorintho wa kwanza kifungo cha 7 mstari wa kwanza.
Haya.
Kulingana na hapo tu story tu ya
7:7 7:7 wa Korintho wa kwanza. 7:1. Haya 7:1. 7:1. Mimi nasikia 7:7. Mimi niko kwenda mpaka huko huko. Si unajua? Huko huko. Huko huko ndio balaa. Haya, Wakorintho wa kwanza 7:1. Basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Imeisha maneno.
imeisha. Basi wacha nikuulize sasa, ni vibaya priest kuamua asinguze mwanamke utumikie Mungu?
Kuoa ama kuguza? Kuguza ni mbaya. Hata sio Islamu tumezuiwa na ambao usiguze, lakini tunaoa. Kuoa tunaoa. Kuoa lazima uoe naye. Lakini kuguza usiguze. Utaguzaje wakati si yako? Waislamu takbir. Hey, hiyo naambia usiguze. Lakini ukioa unaguza because ni yako. Sasa hiyo si yako, unaguza nini? Mwanaume asiguze mwanamke kabisa. Ndio hivyo, waje kuguza hata kuangalia unaambia usiangalie. Na Mtume alayhi salatu wasallam atufundisha, ukiangalia mwanamke basi ilikuwa ni bahati mbaya tu ukaona, basi geuza uso wako unaendelea mambo yako, usifuatishe macho. Maybe ile bahati mbaya tu basi. Ndio Waislamu tukafundishwa ukitembea angalia chini, bora zaidi.
Lakini nadhani hiki kifungo kinaongelea mambo na marriage.
Anasema usiguse mwanamke, basi imeishia pale. Marriage ni yako. Lakini ambaye nimetoa inasema priest, ili qualification zake awe ni kiongozi, anaambiwa awe ni mtu mzuri, mtu mpole, mtu ambaye si mnyang'anyi na mume wa mwanamke mmoja. Tena angalia sifa imetumiwa mume, ina maana amemuoa, lakini yako imekuja direct, usiguse mwanamke, full stop. Na ni makosa usiguse mwanamke.
Sasa hiyo inamaanisha
Usiguse mwanamke, usimkaribie. Yeye mwenyewe ameisoma hapa, mimi naachia hapo, wachana naye.
hebu kwanza aendelee na maandiko ndio tuelewe.
Gani sasa?
Mstari wa kwanza.
Andiko ni yako, si yangu.
Hicho tu kifungo tu cha 7 mstari wa kwanza. Hebu aendelee tu kidogo tu na maandiko ndio tuelewe. Paul hapa anaongelelea mambo na marriage ama anaongelelea nini?
Soma ni Biblia ni yako, andiko ni yako, hapo siwezi kuzuia.
Unajua mwalimu anaambiwa uendelee. Wewe ushamwambia asiangalie, anataka kuconfirm.
Haya.
Uangalie round 2. Inasema basi kwa habari za mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguze mwanamke, kifungu cha pili. Lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe.
Mpe. Nafikiri that is my point.
Basi
Mwanaume asimguze mwanamke, lakini kwa ajili ya zinaa hiyo kumguza, mnafanya zinaa, ni afadhali kila mwanaume awe na
mke wake. Lakini ni heri kwa Mungu mwanamume asiguze nani? Mwanamke.
Yaani hapo imezuiwa, iambiwa usiguze mwanamke, lakini kwa ajili ya zinaa, because mwanaume hawezi kuishi bila mwanamke, anaambiwa kuliko hiyo basi afadhali kila mtu awe na mke. Kwa hivyo Biblia inatoa ushauri mwanaume aoe.
Sasa wacha nikuulize, ni nini maana ya huu mstari wa kwanza?
Uliza. Maana yake usikaribie.
Fungo.
Maana yake hata Qur'ani haijasema usizini, imesema usikaribie zinaa. Usikaribie. Hata Biblia nayo imesema usiguze, because ndio mwanzo ukaribia. Kwa hivyo maana yake ujiadhari, ukae mbali na wao, usije ukafanya dhambi. Lakini kwa sababu ya matamanio nafsi yako na mwili inahitaji, basi inaambiwa afadhali tafuta msichana uende uoe, awe ni mke wako rasmi. Kwa hivyo ushauri wa Biblia, usifanye machafu, heri uoe uwe na mke wako mwenyewe. Ndio ushauri wa Biblia, au ni mafundisho ya hiyo aya.
Okay. Unajua mimi nilikuwa naelewa labda inamaanisha kama huwezi jicontrol labda afadhali uoe.
Ndio hali iko pale pale. Yaani kama hauwezi kujikontrol, chukua mwanamke oa.
Haya. Na kama unaweza jicontrol,
Sasa kivipi wakati Mungu amekuumba, kwani iliyeko ya nini hapo?
sasa ndio maana ameandika mstari wa kwanza.
Wewe subiri. Yaani Mungu amekuumba, angalia, Mungu amekuumba, amekupatia kila kitu, alafu unazuia nini?
Lakini si ameandika kifungo cha kwanza mstari wa kwanza.
Mimi sikatai.
Akasema ni heri mwanaume.
Yaani hii unaambiwa wewe ni kijana, ukiwa na kijana utataka kwenda huku kwenda huku kujipatia raha, ndio unaambiwa usikaribie. Lakini kama uko na uwezo wa kuoa, chukua weka nyumbani. Kwa hivyo hii unakatazwa katika ule age ya ujana, si kwamba waambiwe ujizuie maisha yako yote usikae na mke. Hakuna kitu kama hiyo. Wakati Biblia inasema zaeni mkajaze dunia, utazaa na nani wakati huna mke? Wewe umeoa kwanza?
Mwalimu, hujanielewa.
Wewe umeoa? Ndio sababu hiyo.
Sijaoa bado.
Ndio sababu hiyo.
Usinijudge. Mimi ni swali yangu ilikuwa ni what is the significance of chapter verse 1?
Nini maana ya zinaa?
Verse 1 umuhimu wake ni nini?
Zinaa ni nini? Zinaa ni nini?
Zinaa. Sini tu uzinzi kwenda kufanya
Ongea kwa microphone nisikie.
sini uzinzi kwenda kulala huko nje kama umelala na bibi.
Sasa hii usikaribie, hii usikaribie, maana yake ndiyo mwanzo wa kwenda kuwatafuta huko. Huyu usikaribie, usimguze, kwa maana ukishamguza hisia itaamuka. Second ni zinaa inafuata. Hapo yasema usishike mwanamke kwa sababu ya zinaa. Inaanza kushika alafu ndio uzinifu. Kwa hivyo inakukataza ili usifanye kile kitendo, usimkaribie huyu mwanamke. Ukishamkaribia utashindwa kujicontrol, utafanya kile kitendo.
Hata ndio inapaliza kisema, na kuliko hiki kitendo kifanyike, basi sio muoe mkae na yeye nyumbani.
Okay, nimeelewa.
Umeelewa sasa eh?
Nimeelewa sasa.
Asante. Karibu sana.
Sikuwa naelewa, kwa hiyo chapter sana nimeelewa.
Sasa umeelewa. Kwa hivyo leo kuanzia leo usikaribie nani?
Mwanamke
Lakini ukitaka oa kaa naye wapi?
nikae na yeye kwa nyumba.
Umeona sasa eh?
Nimeona.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Haya. Maiki yake kwanza. Sasa swali linakuja hapa. Kuoa utaenda kuoa ukae naye nyumbani. Sasa utaoa kwa sheria ya dini gani? Kwa maana Yesu hakuoa. Sisi tunaoa because Mtume Muhammad amekuwa kielelezo. Alioa na tukaona namna alioa, na sisi tunaoa kama vile alivyooa na sheria aliyoitumia. Sasa wewe unamfuata Yesu na Yesu hakuoa, utaoa kwa sheria ya dini gani?
Lakini unajua sasa mbinguni sitaenda na mtu, nitaenda kivyangu.
Mimi mambo ya mbinguni siko huko. Hata huko mimi nitaenda peke yangu. Nakuuliza hapa duniani hiyo sheria wanakuoa. Sasa hii hauna mke, unafanya biashara upate pesa uende kwako utafute mke weke nyumbani. Swali, utamuoa kwa sheria ya dini gani wakati Yesu hakuoa?
Basi wacha nikuulize tu swali moja.
Sasa kabla ujibu yangu auliza swali, au uliza basi.
Wacha tu niulize tu mwalimu tafadhali. Ni nini umuhimu wa dini kwa uhusiano wa binadamu na Mungu?
Unaposikia neno dini, neno dini, dini ni jumla ya mambo yote mazuri ambayo Mungu anaipenda, ni sheria.
Dini.
Kwa mfano ukisikia usiibe iko ndani ya dini, usilewe iko ndani ya dini, useme uongo iko ndani ya dini. Kwa hivyo kuliko useme usiibe, usilewe, usifanye, yote jumla imeitwa dini, maana yake iko na sheria na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo ni mfumo kamili ya mwanadamu amepatiwa afuate, ndio ikaitwa dini. Kwa tafsiri nyingine, dini maana yake ni njia. Maana yake njia ya kwenda kwa Mungu. Sio kila njia ni dini. Hii ni njia ya kwenda section 3, lakini sio dini.
Basi wacha nikuulize, wenye hawajui dini
Naam. Ehe.
inamaanisha wacha niulize, Mungu atatumia dini kuchukua wale wake wenye ni wa dini ama?
Kabisa atachukua atatutumia dini kwa maana hiyo dini ndio iliwekwa sheria. Kwa hivyo akiangalia ile sheria alikupatia iko ndani ya dini. Kwa hivyo itakuwa ni dini inaangaliwa. Kwa sababu hiyo dini ndio ambayo usiibe. Hiyo dini imekufundisha usilewe. Hiyo dini ikwambia usitamani mke wa jirani yako. Hiyo dini ikwambia usifanye kadhaa. Kwa hivyo hiyo dini itaangaliwa sheria zake liko vipi, na wewe je ulizifuata ama ulipinga?
Lakini sasa wacha niulize, Wanaisraeli walikuwa wa dini gani?
Wana wa Israeli walikuwa dini gani? Wakati wa mtume gani? Because kila mtume alikuwa walikuwa Waislamu.
Musa walikuwa wanaenda kuswali?
100 kwa 100.
Imeandikwa wapi kwa Biblia?
Mpe huyo 15:21 Matendo ya Mitume.
15:21 Matendo ya Mitume.
Now haraka haraka naye ni hiyo.
Nishafika mwalimu.
Haya.
Inasema hivi kwa wenye kuandika na kunukuu maandiko ya Biblia, 15:21.
Ndio. Ehe. Now na moja ama 21:15 utakayepata haraka haraka.
Niko 15:21.
Tangu zamani za kale.
Inasema kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wake wahubirio mambo yake
Ehe. Musa huyo ako na watu wake wanaohubiri mambo yake ya Torati katika kila mji wa wana wa Israeli, husomwa kila siku ya Sabato.
katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Mpe ngoja kidogo, andiko ni yangu usivamie.
Basi sasa
Biblia inasema mambo ya Musa yote ilikuwa yasomewa ndani ya nyumba gani?
sinagogi
Ni nini hiyo?
Mosque,
Kwa hivyo mambo ya Musa ilikuwa wapi?
kwa synagogue mosque.
Sasa ina maana wana wa Israeli walimwamini Musa alikuwa akienda wapi?
Basi swali langu ni Mungu atatumia dini kuangalia wale wake wenye si wa dini hawataenda mbinguni?
Aha. Naam. 100 kwa 100, kwa maana bila hiyo dini haujui Mungu. Hiyo dini imefundisha mwanadamu kumjua Mungu. Quran sura ya 3 aya yake na 85.
3:85. Baada ya audhu billahi minash shaitani rajim.
Tusikie Mungu asemaje.
Bismillahir rahmanir rahim.
Now inasemaje?
3:85 inasema, na
Na anaitaka dini.
anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake,
Ehe. Ina maana kule ukifika wewe na dini nyingine ambayo si Uislamu. X. Ehe.
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Naye siku ya malipo mpe maiki. Wewe ukienda dini nyingine yako umetengenezea hapo, ufike kule dini yako gani? Mkristo unaambiwa kaa pande hii. Wewe dini yako gani? Uislamu. Mlango huo. Chagua unapita wapi katika milango.
Mwalimu, nimeelewa hapo, lakini niko na swali tu la mwisho tu.
Now lete.
Sawa. Unakubali Biblia ni kitabu kitakatifu? Unakubali Biblia ni kitabu kitakatifu kutoka kwa Mungu?
Mimi kama mwalimu sikubali. Wewe unakubali?
Naweza kuwa nakubali hata naweza.
Si unaweza.
Nakubali.
Wewe unakubali kwamba Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu?
Ndio, nakubali mimi.
Kitabu cha Mungu kinaweza mtukana Mungu?
Wapi hapo?
Kitabu cha Mungu kinaweza mtukana Mungu?
Wapi hapo kime?
Kitabu cha Mungu kinaweza kumtukana Mungu?
La hasha, hapa.
Mpe huyo 23:17 Isaya, namaliza hapo.
Isaya.
Sasa wewe ukikubali hiyo na mimi nakubali.
Haya, acha tusome pamoja nawe vizuri sana.
Now, naomba hapa kidogo hivi, mnazuia wale hapo kidogo, ehe.
23. Nisome 15.
Tembea na wewe 23:17.
23 17 nishafika.
Twende.
Ya, inasema
Now, hey,
hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana.
itakuwa mwisho wa miaka 70. Mpe. Ukisikia Bwana katika capital letter in the Bible, maana yake nani huyo?
Mwenyezi Mungu.
Mungu mwenyewe. Twende.
Inasema hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana ambaye ni Mungu ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake.
Now. Now. Ehe. Ndio. Asante. Hey. Ehe. Mpe. Unajua ujira? Unajua ujira?
Kazi.
Eh?
Mshahara.
Ujira ni malipo ambayo unapata baada ya kulipwa, sio eh?
Malipo.
Mpe maiki, maliza.
Inasema naye atarudi apate mshahara wake,
Naye Mungu atarudi apate mshahara wake. Baada ya Mungu amepata mshahara nini?
atafanya. Nisome ama niache?
Soma tu, asema nini?
Atafanya ukahaba.
Mpe. Unajua nini maana ya ukahaba?
Hapana.
Hapana.
Soma.
Haya, chukua hiyo, angalia mwenyewe. Muonyeshe wapi? Waislamu takbir. Waislamu takbir. Acha afanye, angalie mwenyewe Biblia kwake hiyo. Angalia, angalia vizuri tu. Wewe soma kwa makini tu. Pole pole. Hebu sema nyosha mkono hivi. Waislamu takbir.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashekhe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.